Yule alikuwa anajishaua kule
Oh, mimi Fatuma sijui nani nani sasa leo ndo Yaani ndo tutamfuka bodi bwana.
Kwani si mabodi hatuna. Habari ya mjini sasa hivi nikwambia sasa shoga yangu. Sio kutingisha bodi, kutingisha ziwa huko.
Shoga yangu nayaweza.
Ehe! Kisura konki. Konki konki sijui kisura konki hiki, kisura sijui cha poda. Sasa sikia.
Wewe si ndio yule. Haya,
Ehe, haya mama. Ongea na leo. Ndo tupo sasa sisi hapo uko na tunyambua kula, tunyambue na leo.
twende sasa mama Mfatuma, twende shoga yangu.
Haya.
Twende, eh?
MC huyo. Haya, MC. Haya, anza kuongea.
Mike, ongea.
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 Mawadeki.
Twende. Ongea. MC, shika mic, ongea.
Wewe na MC gani? MC Mavi? MC atakuwa huyu. MC anatangaza kwenye mashughuli makubwa makubwa. Kwani wewe uone akina pilipili pilipili sijui hoho sijui kitunguu.
Shoga bwana umezidi kuongea, niache nimshike nimpe kichwa zake.
Mimi nakwambia mimi sitaki umpige. Mimi nataka mimi siku hiyo kali sosa, kali nyamba, kali yami, unajua?
Wewe niache mimi ndo najua ngumi nakwambia eh. Mama yangu acha.
Ngoja kwanza nionyeshe.
Yaani mimi mwenyewe nakwambia utatambua, nakwambia kwanza nakwambia utatambua.
Leo ndo atatambua kama sisi ndo timu kijola.
Yaani wewe utakuwa 200.
Sijui kapakwa na mshamba, sijui na msukuma.
Yaani mimi nitampiga kichwa mimi atambue.
Lakini nyinyi jamani mnanilaumu bure tu.
Kwanza leta mfuko mjinga. Muone vile. Tunakulaumu nini?
Mnanilaumu bure tu jamani, mwenzenu mimi nimekodiwa jamani, ndio
Alikuwa tumtuchambe chamba siku ile nani? Unachamba mbele ya watu. Nani tumtuchambe tuone haya.
na leo ndo kakodiwa. Haya tuchambe, haya tusuze.
Haya.
Tunawe, tunawe, tunawe.
Tunaye.
Timu Kijola.
Lione.
Uvumilivu kwetu shida.
Muone vile. Lione vile.
Kiona.
Wewe anakufa mtoto wako mama ya.
Kiacha kitu.
Shogangu.
Na kesi mimi sitaki.
Kwanza maiti natiwaga mimi
Mamangu.
Tuondoke kuta.
Mama. Huyu si mke wangu huyu.
Ndio yule. Ugonjwa wake umemrudia tena tukambebe. Ugonjwa wake huo umeshamrudia.
Wewe.
Usimtingishe kwa nguvu, muinue taratibu.
Nisaidie, nisaidie. Hebu nisaidie bwana. Hebu nisimamishieni wewe.
Jamani, wale ni wanawake wenzetu au mwanamke mwenzetu. Mwisho wa mwezi anapokea mshahara kama tunavyopokea sisi. Sasa siwezi kuvumilia au hatuwezi kuvumilia eti wanawake wanatamba, wanajibaraguza mtaani, wanajishaua, eti tunawaangalia. Hilo ni swala ambalo haliwezekani, hasa kwangu mimi nasema haliwezekani. Sasa tunawaingiaje wale watu?
Yaani umezunguka mwenyewe, mimi nikajua kitu kikubwa, kumbe kitu kidogo tu. Komesha ya yule bibi kumchukulia mumewe. Full stop.
Nigune metena. Ai. Sasa shoga, kati yangu mimi na wewe nani anataka mwingie yule bwana mtu akaenda mtongoza? Maana hizi sura zetu ukiziangalia hata tumejibwenga ukutani. Kama tumejibwenga nani atatoka hapa aende kajitia aibu?
Yaani nyie.
Maana hizo fedheha.
Jamani, mi si ndo shida?
Wewe ndio shida, basi ndio timu shida.
Shida iko wapi?
Hamna shida kama ilivyo jina lako.
Hiyo swala kazi ya kumchukua huyo mume niachieni mimi. Alafu nyinyi mtasimama kwenye ugomvi.
Hey!
Hapo ndo patamu babu.
Alo! Mbona umeisuza roho yangu ninunulie kwanza juisi nishushie.
Usijali kuhusu hilo. Halina hata shida. Au mnasemaje?
Ah, kama kawaida.
Sikia mwanangu Zeze, nikwambie kitu kimoja. Sisi ni wanaume ujue. Jua kukaa na kinyongo moyoni mimi sipendi. Nakwambia kitu kimoja. Mkanye mkeo. Mkeo alichonifanyia mimi sijapenda ujue. Mimi mke wangu ana matatizo. Au kama timu vijola basi nitakuja kuonyesha kitu ambacho sijawahi kufanya. Alafu ukitaka kujua kwamba mimi ni Mzalamu mwenyewe, afu mimi Mzalamu haswa, nitokea Msanga Ngongele ujue. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Mkanye mkeo. Vitu vingine anavyovifanya mimi sipendi. Mkeo mkanye.
Mimi nimekuelewa sana ndugu yangu. Tena nimekuelewa haswa. Hata mimi mwenyewe kila siku nagombana na mke wangu kwa swala hili hili la mambo yake ya kipumbavu. Haya makundi makundi haya makundi makundi haya yamemharibu sana mke wangu. Ugomvi hauishi nyumbani. Ila nashukuru kwa sababu wewe ni mwanaume mwenzangu na umepata ujasiri wa kunifuata mimi. Mimi nitalifanyia kazi. Maana angekutana na wanawake wenzake huko ambao ni wapumbavu wapumbavu, siamini kama ingetokea kitu kizuri. Mimi nashukuru, mimi nitalifanyia kazi.
Poa. Hamna tatizo.
Poa.
Ila kwa take care ndugu yangu.
Haina shida ndugu yangu.
Mwanamke mazingira bibi sio kunuka kikwapa. Yaani haina hata haja salamu. Hivi wewe kweli kwani umefundwa wewe? Eh? Maana mtu aliyefundwa anajua kabisa akiamka asubuhi ratiba yake ni kudeki chooni, lakini sijui wewe. Sijui umefundwa, sijui hujafundwa wewe.
Kwa hiyo unasemaje?
Ninachosema ni kudeki choo kiwe kisafi.
Sasa sikiza nikwambie. Kama inakuuma, mwambie mama mwenye nyumba yako akaongezee bili ili upige deki chooni. Naomba nipishe.
Na kuna maji humo, maji yenyewe hata hamna kwenye ndoo. Huyu ndo anaenda kuchafua choo. Na mama mwenye nyumba ukampangishia nini mtu kama huyu? Na kwa taarifa yako utadeki tu, utake usitake. Usipodeki wewe atakuja mama mwenye nyumba yako atadeki, sisi wafanya kazi. Na ngoja naenda kuambia timu kijola wewe tutakukomesha.
Shoga yangu.
Niambie.
Yaani mimi hapa ninachotaka kufanya mwenzio. Nataka nimchukulie yule mumewe Zeze.
Hey.
Unafurahi? Wewe hujafurahi kama nilivyofurahi mimi. Yaani nataka nimkomeshe anijue kama kweli ndo shida.
Uliko wapi siku zote?
Shoga yangu. Si unajua mambo mazuri hayataki haraka. Anijue mimi kama kweli shida.
Habari zenu?
Safi mambo. Samani kidogo. Nakuomba kidogo.
Safi.
Oh. Mimi
Bana mambo?
poa. Samani Zeze. Yaani mwanzo kila leo nikikuona unapopita yani napata shida.
Na maana gani?
Ah, sasa na wewe si mtu mzima bwana. Useme ninachokiongea hapa ukielewe. Eh? Yaani mimi mwenzio nakupenda hatari.
Kwani wewe si unajua kabisa mimi na Tanasia tuko vipi?
Wewe na hivi wewe Zeze, ulivyokuwa hivyo kijana watu handsome, mzuri, mtoto, yani wewe unajiona ulivyo, lakini yule Tanasia kwanza bouncer. Saa zote mnakimbizana kama vitololi. Unabidi uwe na watoto kama sisi.
Mwanamke gani?
Upate kuenjoy. Eh? Wewe nielewe, mbona utafurahi?
Okay, sawa. Nimekuelewa. Ila nitakutafuta kesho.
Kweli.
Tuonane kesho.
Usimzingue basi shoga yangu.
Haina shida. Najua hii ni fursa. Usijali.
Angalia usitupe.
Haya. Shoga yangu mambo si ndo haya. Mwanamke gani?
Hiyo kesho yenyewe lakini atakuja kweli.
Atakuja babu. Kwa nini asije?
Maana tutajishebedea.
Yaani kwamba sisi ni wasichana. Ndio. Na isitoshe wale pia ni wasichana. Sawa kabisa. Na hizi timu walizounda kwamba timu kijola na timu Shida.
Ndiyo.
Yaani imekuwa gumzo hapa mtaani kwetu. Na isitoshe hatupumui, hatuna raha ukiwa kama mjumbe na kamati ya utekelezaji hivi.
Kwani wamefanya nini?
Ina maana hujui?
Ha?
Mama, matukio hapa kijijini yanajulikana vizuri. Timu Kijola na timu Shida wamekuwa ni gumzo hapa kijijini. Hatuishi kwa amani. Kwa nini inakuwa hivyo? Wewe kama mjumbe unatakiwa usimamie haki yako ili ya mambo yaishe.
Sawa, nimewaelewa. Endapo nitakapoletewa malalamiko, mimi nitajua hukumu gani nitakayoitoa. Sawa wanangu?
Haya mama, sisi tutashukuru. Na mimi utendee haki.
Sawa, haina shida.
Baba, mimi nimekuita hapa nina jambo hili, jambo moja tu. Na sina mambo mengi siku ya leo. Nimekuita hapa kwa sababu ya mke wangu Tanasia. Tanasia amekuwa ni gumzo hapa mtaani. Na Tanasia amekuwa ni purukushani za ovyo ovyo hapa mtaani. Yaani sasa hivi mpaka nashindwa kukatiza, kila mtu yule yule yule. Maana yake nini? Kwa nini kila siku yeye tu? Kila siku Tanasia, Tanasia, Tanasia. Tanasia ni nani? Haya mambo sijui ya timu Vijela, sijui timu Shida, sijui. Kweli yananikosesha amani sana. Sasa mimi nimekuita leo hapa uje uzungumze na mkweo. Yaani sikufichi baba, imenichosha yani.
Sawa. Hata mimi nasikia vineno neno mitaani lakini sina uhakika navyo. Mama,
Rebeka baba.
umemsikia mmeo anachosema?
Ah, baba nimemsikia na nimemwelewa. Babangu mimi nakupenda sana. Ila baba, kuna ule msemo wanasema hivi, anayeanza havumi, ila yule anayemaliza ndo anavuma. Hebu tumuulize yeye. Hayo maneno anayoletewa anayachunguza na yeye anayoyafanya yako sahihi mpaka ananihukumu mimi? Eh? Mimi mume wangu nampenda. Haki zote za msingi nampa. Anataka nini tena babangu? Hebu muulize.
Unasikia maneno haya?
Baba, na umeyasikia majibu anayotoa?
Ndiyo, nimeyasikia.
Sasa baba, naomba unisikilize kwa makini. Na huku tunakoelekea ni dharau. Mwisho wa siku nitakuja kuchukua hatua ambayo kila mtu atanishangaa katika huu mtaa.
Sasa hicho ndio sikitaki mimi. Huo ubabe wa nini?
Sitaki lawama kabisa katika maamuzi yangu baba, nakwambia.
Wewe sasa unaanza ubabe, si ndio? Yaani wewe umeniita mimi hapa kuja kuwasikiliza katika hiyo, unataka kuleta mambo ya kiume hapa.
Kwa sababu hatuelewani.
Wewe vipi bwana? Wewe si umeoa, umeamua mwenyewe.
Sasa baba unaenda wapi? Kaa tu chini utusamee watoto wako, ndio watoto sasa utafanya nini?
Kitu kinachotakiwa ajiulize mwenyewe.
Msamee bwana.
Mimi nilikutuma kuoa. Kitu ambacho mlitakiwa kukifanya ni kwamba wewe kama una matatizo yako yaache. Wewe pia acha matatizo yako ili muangalie ndoa yenu inakwenda wapi.
Unajua baba, haya mambo inabidi ifikie wakati ifike kikomo. Sawa? Hivi tunavyofanya ni kudhalilishana. Kwa nini kila siku Tanasia? Kila siku yeye? Eh? Kupiga watoto wa kike? Basi pigana na watoto wa kiume wa kubonde afu uone utamu wake.
Sijui mmenielewa?
Tumekuelewa.
Hivi nataka nikuulize ni swali nyie wadada. Kwa nini hivi vikundi vyenu hapa mtaani haviishi? Timu Kijola na timu Shida.
Uwepo wa timu Shida timu Kijola wewe inakukera nini ndugu yangu?
Nyie hamjui tu dada zangu. Yaani mimi inanikera vibaya, inanikera kweli kweli yani. Yaani kila siku ugomvi tu hapa mtaani, kila siku ugomvi.
Hivi kuwepo vikundi hapa mtaani wewe inakuhusu nini? Akati sisi wanawake na wewe wa kiume. Kwa nini inakuhusu wewe nini? Ah? Na sisi wanawake lazima tuwe na vikundi. Wewe kwani inakuuma nini hasa mpaka yani ukawa yani inakukera wewe wakati sisi wanawake na wewe ni mwanamke?
Na bora hata huyo Tanasia. Huyo shoga yake Tabu ndo maana simpendi. Asijua kuzaa wala kuolewa.
Tabu huyo huyo anayemung'unywa kama pipi.
Tabu mimi sizai na wala siolewi. Anye mloleo amepata faida gani? Au kama wewe mwanamume njoo nizalishe.
Tabu uko peke yako.
Hata Mimi ndo Tabu katika mtaa unaojulikana, maana mimi ndo nina sudi ya kunguni.
Tabu mwingine.
Namung'unywa kama pipi.
Mzee Tabu mwingine.
Tabu mwingine. Kwanza huyo mwanamume alokosa hata kazi za kufanya, bora angeenda kutafuta shamba kalima miogo, lakini kutwa kwa mwanao. Una haya.
Dadangu. Umbea ni suna bwana. Kusutwa ni faradhi.
Mzima alokosa hata haya huyo anayenukia vibaya. Umbea suna bwana, kusutwa faradhi. Huna haya wewe mwanamume kileja. Kujisikia hata vibaya. Lo! Uwe kazi huna. Ai! Aibu. Ila tutakutana.
Aibu mwenyewe. Kachezo unapochezaga bwana wewe.
Na nyinyi nitafungia.
Kuna nini?
Ipo siku.
Nenda huko babu wewe.
Kiona visura vyao vilivyokosa hata haya.
Hebu nenda babu,
pita njia kama ulivyopita.
Wewe bwana gumba wewe.
Ndio nataka ninacheza na kucheza leo mbea na wewe mtu mzima uache.
Kiuno ungezaa.
La! Haya, mtajiju.
Ungekuwa na kiuno ungezaa babu wewe.
Hamna haya nyinyi.
Wenye viuno vyetu tumezaa. Nenda.
Kwani ilikuwaje?
Mume wangu, mimi nilikuwa natokea sokoni. Ghafla nikakutana na wale timu Vijola, wanajiita timu Vijola. Wamenichangia, wamenipiga mpaka nimepoteza fahamu. Najikuta niko hapa. Lakini mama, mume wangu, kwa hili nilofanyiwa sikubali, lazima nilipize kisasi. Kwa sababu huu ni udhalilishaji wananifanyia.
Hapana mke wangu. Usilipize kisasi. Wewe wasamee tu kulingana na hali uliyokuwa nayo.
Mke wangu. Mke wangu.
Abe.
Haya yote niachie mimi. Mimi ndo nitajua nitafanya nini.
Sawa mume wangu. Lakini na mimi nitashiriki, lazima niwe bega kwa bega na wewe.
Okay, hakuna tatizo.
Mimi nimekuelewa. Sawa. Nimekusikiliza ulivyozungumza. Nimekusikiliza sana tu. Ila ombi langu moja tu. Sawa. Nimetoka kumpoteza mama yangu kipenzi, mama yangu mzazi. Sawa. Ninaishi na baba yangu mpaka sasa hivi. Sasa kama kweli umeamua wewe eti unasema unanipenda mimi, basi naomba unipende kweli, uniheshimu na uwe na mapenzi ya dhati ndani ya familia yangu. Siku moja baba yangu anategemea kabisa kwamba furaha itarudi tena kwa mara ya pili ndani ya nyumba yake, na hakuna mtu mwingine wa kurudisha hiyo furaha bali ni mimi kumpeleka mkwe pale ndani, na mkwe awe mwenye hekima, busara na upendo pia. Mimi naamini utavifanya hivyo vyote.
Mimi nakuahidi Zeze, kwa kuwa nimeamua mwenyewe, hamna tatizo. Mimi ni shida, kwa hakuna shida yoyote. Nakuahidi nitakupenda, nitakuheshimu na nitakulinda pia, wala usijali.
Sawa. Madam wewe mwenyewe ndio umezungumza vyote hivyo, naamini kabisa utavitimiza.
Naamini kweli utarudisha furaha ndani ya familia yangu. Utaenda kutenda kile ambacho nakisema. Sina mengi zaidi. Basi naomba nifike dukani mara moja, maana nilinitoroka tu mzee. Alikuwa ameniagiza dukani, unajua mchana huu masuala manje.
Aya bye.
Haya, poa.
Na.
Baadaye.
Kwani vipi nakuuliza kichokosha ukamwambia mume wangu nini? Sogea hapa na ile mbalaka. Wewe unajifanya sana hodari. Na kuna unajifanya sana hodari naomba yako yani.
Wewe utampigaje na wakati bado hujamwambia nini maneno yake?
Maneno yake ya nini nakwambia?
Ah, kumbe ataka tumpige.
Wewe ndugu yangu naye na wewe.
Inauma kishenzi yani.
Oli hapa.
Tatizo anazurura hata sielewi.
Poa vipi? Kama kaa.
Karibu. Karibu shemeji. Karibu shemeji. Salama kwema.
Oa mwanangu Zeze. Huu mguu ni wa kwako wewe. Sija hata siku moja kuletea kesi hapa nyumbani kwako. Sawa? Mke wako kanipigia mke wangu leo. Huyu Tanasia, wanaita timu kijola hawa. Wamenipigia nini mke wangu? Kwa kweli kwa hilo swala mimi sijapenda. Nadhani leo naomba mkanye mkeo. Naomba mkanye mkeo. Masuala ya kufuatia kwenye familia yangu mimi sitaki, unajua. Sio kuna habari mtaani unajua mimi mwenyewe uje paka sasa hivi uje nishaacha mambo ya kijinga unajua hapa. Nimerudi kama yani kama vijana wengine. Habari.
Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri sana. Na ninaamini kabisa wewe ni mwanaume shupavu. Mwanaume uliokamilika. Na ndio maana ukanyanyua miguu yako kutoka kwako mpaka hapa na kuniletea shtaka hili mwanaume mwenzio. Hilo nashukuru. Lakini pia ninatambua kabisa ukorofi wa mke wangu. Mke wangu kweli ni mkorofi. Hii ni kesi ya pili sasa wewe unakuja kuniambia. Juzi katoka kumburuta sijui mke wa Bigi huko. Bigi kanifuata mimi ofisini pale. Kanisomea mikalama kama yote. Umeona? Yaani sijui hata nimfanyieje huyu mwanamke alo.
Binamu, kwa hili shemeji anayumba. Emfanya maamuzi yaliyo sahihi kwanza.
Ah, mwanangu sema mdogo wangu leo umeongea. Sawa.
Haina shida. Shemeji. Pole.
Hiyo pole ingeponesha hospitali zingejengwa. Aya, nishaumia naponaje?
Ila mwanangu nikwambia mkanye mkeo. Yaani habari ndio hiyo hapo vizuri. Mwambie mkeo. Mwambie mkeo narudia tena.
Ndugu yangu, unaona matatizo haya? Kwani usikae usimuke chini kuongea naye lakini?
Zabibu. Oh, shoga zangu. Ile kazi mlionipa mimi nishaimaliza.
Acha.
Ah. Hey. Yaani mapema tu nishamaliza. Yaani hapa ilichobaki kazi ni kwenu nyie.
Mama, sipati picha. Sikuwa sipati picha.
Wambinde babu.
Alikuwepo vile.
Unafika kwanza nilipata shida. Naona naye alikuwa anasubiri tu shida amwite basi shoga yangu yuko hapa.
Wacha.
Huyu hapa.
Walele. Lakini kama mtu kaingia, kilichobaki hapo ni kumnawa tu yani. Kama unataka kula vile.
Yeye tena.
So tena mimi mniambie kazi nimemaliza huko, nikipita nakutana na achia mie. Mnanijua mimi nguvu sina. Na yule kakoma mwili. Mimi nikimwona mama za hapa.
Ehe.
Kwa hiyo tena nyie mniangalie.
Sasa shida. Wewe wasiwasi wako nini labda? Yaani hapo sasa kazi kwako ni kujitanua, kujiachia.
Mie tena.
Yaani sisi hatuna maneno mengi, yaani maneno mawili ngumi mkononi. Uzuri wa bahati ngumi inasema, mdomo unaongea.
Habari ndio hiyo.
Tunapanda naye kama jua, kama mvua, iwe chini, iwe juu. Kama kawaida, wewe ndio shida, si ndio timu shida uongo.
Habari ndio hiyo.
Kweli.
Akijaribika kitu.
Nitajiachia shoga yangu, sina njoo na mimi tena ninavyopenda kupeti peti.
Jibaraguze.
Ehe, wanangu, nasikia mlikuja hapa nyumbani mkanifukuza. Mlikuwa mna shida gani?
Kweli. Mimi nimekuja hapa. Nimekuja hapa Tanasia kanipigia mke wangu. Tanasia kanipigia mke wangu anajiita Suti Mkijola, Suti Mkijola, amemkuta mke wangu atulia nyumbani, anaendelea na shughuli zake za nyumbani, mimi kupo sipo. Umeona? Wamemkuta pale, wamemtimua, wamempiga, wamempiga na shangaa na pale mke wangu analia. Kwa hiyo sasa sikutumia ubabe, sikutumia sijui jinsi nilivyo, nikaamua kuja kushtaki wako, kuja kushtaki kwako wewe hapa. Kwa hiyo wewe ndio kiongozi wa mtaa huu.
Ndio.
Siyatumia sheria mkononi, nikamoja kuja kufanya kukutaarifu kiongozi wetu. Maana wewe ndio kiongozi wetu katika mtaa huu.
Ndio.
Hizo timu za ukijola hizo wasije kwenda kwa mke wangu.
Sawa kabisa. Eti mama, kweli wewe uliyepigwa?
Mjumbe, ni kweli. Wamekuja nyumbani wamenikuta mimi nafanya shughuli zangu. Mimi sina hili wala lile. Yeye na timu yake. Piga, piga. Yaani hapa hata sijui nikwambieje, mwili wote haufai.
Pole sana.
Kwa hiyo mama ndio hivyo. Nikakuja hapa kushtaki kama kiongozi wetu na sheria ifuate mkondo wake. Kama mnamchukulia Tanasia sheria, basi sheria imkamate kweli. Maana sije nikaamua mimi mkachukulia poa. Kumbuka huyu mke wangu, unajua kuamua mimi hapa tutakuja kulaumiana.
Sawa.
Na zona najua vizuri mtaani hapa ninavyoseveza.
Haina shida. Nyie nendeni.
Yani kama sawa, mimi nimekuelewa.
Ila kesho mchana njooni hapa tutalizungumza, tutayamaliza.
Na tuyamalize kweli, yani kama kwa meza mambo yamalizike kweli.
Haina shida, yataisha.
Sawa mjumbe, mimi naenda.
Sawa.
Ngoja tuone.
Haya.
Sinaenda.
Haya, asanteni. Pole sana eh.
Haya.
Haya.
Makubwa.
Shoga yamemkuta. Umeona?
Umeona eh?
Ndio maana nakwambia hivi, ushangae simba mkali lakini kuzaa na zaa.
Neno. Umeona?
Tabu na wewe siku hizi. Hata kwa watu haufiki.
Wewe acha, nimechokea hapa hatari.
Yaani hata mimi nitachoka. Yaani ukijitembea huku ndani ni mimi tu mguu na njia kila siku ndio kuangalia.
Ushaanza.
Nitachoka. Sio kwa kweli nakwambia.
Ushazoea je.
Kwa wenzio tu.
Bwana mimi nimeshanichokea.
Na wewe siku moja ufungue hata bwana ngoja nikamtembelee. Na mimi nifurahi na roho bwana rafiki yangu leo kaja kwangu.
Basi.
Sasa
Nakwambia wewe.
Ah, shemeji vipi?
Wewe.
Kuna nini shemeji? Mbona mnakimbizana kama watoto wadogo lakini? Unajibu namkimbiza mwenzio hata nguo hajavaa.
Hivi unajua kilichotokea wewe?
Hata kama nadhalishana barabarani kama watoto wadogo.
Unajua kilichotokea?
Naomba nisikilize.
Unajua kilichotokea?
Sawa, sijajua. Naomba nisikilize. Naomba uende nyumbani ukapumzike. Mimi nitakuja tuzungumze. Nakuomba mimi hapa.
Yaani wewe nakwambia wewe, wewe mjinga wewe.
Shemeji, nenda nyumbani.
Naomba unisikilize sawa? Naondoka. Namwambia huyu mpumbavu huyu. Naenda, akirudi nyumbani kipigo kinaendelea kama kawaida.
Shemeji, vitu vingine vinazungumzika. Shemeji. Ndio siku hizi ziko hivyo. Nye fungueni. Fungueni bwana.
Si mkoje na umezidi.
Ah.
Matoto.
Karibu mume wangu.
Asante za kushinda.
Nzuri za utokako.
Ah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mke wangu leo na habari mpya vibaya.
Habari gani tena hizo? Hebu niambie bwana.
Si yule ule timu nani mwenyewe anajiita timu Vijola aka Tanasia.
Ehe.
Ah.
Amefanyaje tena?
Mmeo bwana nikamshika kapigwa mikofi, kapigwa mikofi. Mpaka kwenye ngumi ya kolomeo nikamwambia, ah, wewe usifanye hivyo bwana utamuua.
Asante Mungu. Mungu kasikia kilio changu, maana kwa alivyonifanyia. Hey, yani nilikuwa naombea kila siku. Na ipo siku.
Mwacheni Mungu aitwe Mungu.
Kweli mume wangu.
Yaani yeye ndo bingwa wa wanyonge.
Kweli mume wangu. Sasa na ile rangi yake alivyokuwa mweupe, sijui alikuwaje sijui.
Ah. Yaani hapo mimi naona kama blue yani.
Vipi? Mbona upo kimya?
Ngoja nikupange sasa blaza George. Leo nina kitu kipya.
Ah, kitu gani?
Ehe. Yaani siku zote nimeamini kwamba Mungu hamtupi mja wake. Leo ndo nimekuja kulihakikisha. Yaani baada ya shida nyingi, kurupushani nyingi, nikiwa na mke wangu Tanasia, kaamua kunishushia kitu hicho. Puf. Kitu kinaitwa shida. Hiyo shida ni blue bra, sio shida kwamba shida mtoto wa kike. Unajua yule mtoto ni fundi. Yule mtoto anajua. Ai ai ai.
Mambo yako eh?
Ah, mimi sina kwambia kweli brother George. Nikufiche kwa nini? Umeona bwana? Fundi ni hatari yule mtoto.
Acha we.
Ala. Umeona bwana? Sasa nikasema maadam nimempata huyu, sitakiwi kufanya shida ya aina yoyote. Yaani lazima nihakikishe anapata kile kinachostahili. Ni lazima nijue kwamba huyu anahitaji kitu kizuri, anahitaji kitu hiki, kwa sababu najua furaha ya babangu ni mimi kuoa mwanamke mwenye akili, mwanamke mwenye hekima, lakini sio Tanasia.
Aha. Hapo hapo. Maana wewe nikikuacha wewe tena kama nakuogopa. Hebu nikwambie ukweli. Hivi unatambua huyu Shida na huyu ni marafiki?
Naitambua sana. Tena ni maadui kweli kweli.
Alafu na unajua kwamba ni maadui hawaelewani.
Nalitambua vizuri. Nalitambua sana.
Na unatambua kabisa kwamba umemwacha mkeo hukumpa hata talaka. Alafu bado pia unajenga mahusiano mengine nje ya ndoa yako. Hujui kwamba utaleta matatizo?
Unajua brother George,
Hujui kwamba ni hatari hiyo?
yaani mimi nilijua labda unataka kuniambia kitu gani. Nilijua unataka labda kunipongeza, kunipa hongera mdogo wangu, hongera bwana, umetoka kwenye matatizo umeingia kwenye mambo mazuri. Eh? Unakuja kuniambia sijui talaka, talaka kitu gani? Talaka mimi naweza katoka hapa nikaingia kwa mzee Uzegeni mwanangu. Nikachukua mikaratasi nikaandika, nikaandika, na baadaye nikamwambia timua, tatizo liko wapi?
Na yatambua hayo. Nimekuzidi wewe umri. Tambua hivyo. Alafu unachokifanya sicho. Mapenzi siku zote sawa sana maji ambayo yanatoka na kuingia. Kuwa na akili, usio na nywele kubwa afu akili hauna.
Sasa natoka wapi tena?
Mng'atwa naye ung'atiwa. Umeniweka hapa afu nimekaa muda wote hapa kama naenda kuogelea maji pale wakati mbona chochote kaga mwenyewe bana. Stori zako za ajabu ajabu. Mimi hata sikai.
Sasa ndo vipi?
Ah, subiria maembe yaanguke.
Haya bwana, haina shida.
Sasa nakwambia shoga, kama umekufa, umezimia, umekufa, umetangulia kuniwekea nafasi, shoga yangu, salimie tena mpaka kesho kuoga. Hujaoga vizuri. Hujaoga nakwambia ufe vizuri, uende msafi marehemu. Ndio wapi? Nyo, sura baba. Na uwafikishie taarifa hizo kama unao, kama una Shoga nikakodi timu. Yaani mimi ndo timu kijola.
Ehe, afadhali nimekuona.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Jana nimepokea malalamiko. Nasikia ulimpiga mtu na umemfedhehesha nyumbani kwake.
Mie.
Ndiyo. Kwa hiyo nilikuwa nakuhitaji nyumbani kwangu. Sijui tumeelewana?
Nimekuelewa vizuri mjumbe. Nitakuja hapo kwako kwa heshima yako tu. Lakini hicho kidampa hicho kilichokuambia kwamba mimi nimekipiga, mwambie akwambie vizuri nilivyompiga. Nimempigia nini au sababu ilikuwa nini? Sio tu anakuleta kidampa. Na kipindisha maneno, kipigo nitachompa mie mbele yako. Utashuhudia wewe kama hicho ninachompa kipigo au namsawazisha.
Sawa, mimi nitakiona hicho kipigo nyumbani kwangu.
Utaikubali show. Kuna lingine?
Sawa, mimi nimekuelewa. Sasa nasubiri hicho kipigo utakayompiga pale nyumbani kwangu, nitakitambua. Tumeelewana?
Yangu. Unajua huyu timu Kijola huyu mimi simuwezi kivyovyote. Kimaneno wala hata kingumi.
Sasa mume wangu mwili wote unaniambia umwezi kweli jamani?
Ila mke wangu nina wazo. Nataka niende zangu kwa mwenye mkuu aka Soza nikampige tunguli, ama unaonaje?
Lakini kweli mume wangu. Lakini huyu anavyotusumbua, bora tukamfanyia hivyo. Najua kule hawezi kushindwa. Atakuwa hawezi kufukuta kwa chochote kile.
Wewe tangulia manyumbani basi ukanipikia mambo ya manjesu. Unajua mmeo mimi bado sijapata.
Sawa, usijali mume wangu.
Ah?
Basi na usichelewe tena.
Hamna bwana mama watoto.
Usije ukaniambia nini afu naenda kwa timu Kijola wewe.
Hamna.
Ehe, afadhali hapa nimeona wote mmekuja. Kwa wito wangu mmeukubali. Kesi ya kwanza alikuja na mume wake kwamba wewe umempiga. Na kesi ya pili ulikutana naye njiani ukampiga na ukamdumbukiza kwenye dimbwi.
Mimi we?
Ndiyo.
Hivi mjumba, nikuulize swali. Kuna mtu anampiga mtu bila sababu ya msingi? Sasa muulize huyo.
Na nilishamuuliza, na kwa nini umpige mtoto wa mwenzako?
Muulize akwambie vizuri.
Ehe.
Mjumbe, mimi sina kosa. Mara kwanza alikuja nyumbani yeye na timu yake. Akanipiga, mimi nikatoka mimi pamoja na mume wangu. Kaenda kwa huyo kibwana chake. Nikaenda kumsemelea. Kilichoendelea huko na bwanake mimi sijui. Kwa hiyo akaja akanitafuta tena kwa mara nyingine kuja kunipiga na kudumbukiza kwenye dumbu la maji.
Alafu mjumbe, hebu niangalie vizuri. We mtoto, wewe unaninyali we kama yaani mtoto mdogo unaninyali mimi? Unafikiri mimi kunyali sijui? Eh? Mimi naweza nikakubebea hadi babako mzazi we mtoto, umesikia? Alafu bila kusahau mjumbe. Usikakuletea kesi wewe. Sasa akitoka hapa aende seka za mtaa. Mpe nyingine kwenda polisi, mpe nyingine hadi mahakamani afike. Alafu sasa bila kusahau. Ende mahakamani upo nyonyo, afu kama mkiona mnaniweza nifuateni.
Bwana, mvua inanyesha.
Eh.
Mimi nimekimbia ile mvua niko naliwa wingu mpaka nafika hapa. Unajua nimekimbia kwa mvua itanikuta njiani. Maana kwa rafiki yangu Bigi hapa. Wewe acha tu rafiki yangu.
Nikwambie. Si nimeenda kwa mjumbe?
Ehe.
Tanasia mwenyewe akaja.
Mhm.
Kwani kuna kilichoongeleka cha maana?
Ehe.
Hamna lolote. Akaongea maneno ya nyodo pale, akamaliza akasema kama tunaweza tuende kokote tunapotaka na tufanye chochote tunachokitaka.
Kwa hiyo ndo kaamua hivyo yani.
Ndio alivyoamua.
Yaani ndio voamua. Yaani yeye ndo akasema hivyo, anajiamini kabisa, au sio?
Kajiamini tena sana mbele ya mjumbe.
Hivyo hivi yule timu yake timu Kijola ile. Mimi ananitafutia nini? Ananitafutia nini mimi? Unajua siku ndio kuchukua maamuzi. Ndio kuchukua maamuzi yule mama mjumbe tuenda kumshtakia pale na mimi mbaya unajua. Unajua mimi sishiki kuchukua panga la kukatakata sura yake ile pale. Unajua na timu yao Kijola, timu yao Kijola inasumbua sana mtaani. Alafu naisikia mimi ndio kuitimbia unajua. Ndio kuitimbia, ndio kutibua unajua. Sasa vitu vingine nafikiria yani. Yaani nafikiria sana nikianza kuchukua sheria mkononi yani na mapanga nini ndio kwenda kufanya yani kufanya matukio kama ile pale na kuposoa ni. Yaani ikifika mimi mkongo nakupenda unajua. Unajua? Unajua mimi najua kabisa nakupenda, unajua. Sasa naogopa kuingizwa kwenye matatizo, yaani matatizo tu tukiingia kwenye matatizo ta maisha yenyewe yako wapi haya mama yangu?
Si ndio hivyo babangu eh?
Sema mimi sema mke wangu nini? Mimi kuna jambo nataka ni jaribu, maana nataka niombe ushauri kwa Bigi. Unajua ule tuchukue sheria mkononi, ule bi mkubwa hata na mimi sifai.
Yaani mume wangu kama ule rafiki yako namwamini kwamba mnaweza mkafanya kitu kikatiki kweli. Ah, mikirosa.
Wewe.
Yaani wewe kafanye.
Eh? Kani mloge yule.
Aha, swa mume wangu.
Yule mimi najua tu yule nikimloga tu namuona mtani chizi yule pale. Afu watu wanabaki wanamwangalia tu.
Yaani hivi.
Utimu kijola, si utimu jogoo, mtetea timtetele. Yaani mwanangu tunabia, akipita kushoto mimi napita kulia.
Acha wewe.
Akipita kulia mimi napita kushoto. Tunamfanyia vitu yule pale, mtamuona kesho anahangaika mtani anahangaika hangaika. Sasa chukua mimi muuni. Sasa kama mimi nitategemea su uni wangu nitachukua mapanga su nitaenda kukimbizana su mtaani. Yeye akipita kulia mimi napiga kushoto.
Sawa.
Nampiga juju.
Basi hiyo itakuwa vizuri.
Umeona eh? Mimi nakupenda mtu yani
Yaani kama rafiki yako mume wangu unamwamini vizuri, nenda kafanye.
mimi namwamini Bigi. Ah, mwanangu Bigi analikubali kishenzi ni wewe hadi anaweza kuligeuza mambo. Yaani yule pale yani analiambua afu analiosha, utamuona mtaani wanapoteseka.
Niambie shoga yangu, maana asubuhi asubuhi kunipata kisimani unataka nini?
Shoga yangu wewe, na majanga wewe.
Wewe na umezidi kila siku majanga, kila siku majanga kama gari lilokosa mwelekeo. Nini shida?
Wewe acha choleta hapa shida.
Vipi tena? Shida hiyo vipi?
Shida kweli. Nichukulia bwana wangu.
Eh?
Shida.
Sasa shoga yangu shida ndio nakuleta hivyo. Sasa shida mimi si nitampa raha. Ndio nakuweka hivyo. Ah.
Wewe tumkijola shoga yangu. Wewe tena sio unaliweza dundo.
Ah. Hey! Halo, mimi ndo timu Kijola bwana, namba moja peke yangu inanitosha, hizo zingine tu zina set shoga yangu kama ndondo. Sio unanijua mimi? Yaani mimi ndo tena sasa. Unanijua shoga yangu?
Yaani mimi sijakujua yaani nakusikia tu. Hebu wewe panga.
Ah, wewe ujinga. Yaani wewe hujasikia maneno yote mtaani Tanasia Tanasia, hujasikia shoga yangu?
Ndio maana nimekufuata shoga yangu.
Ah! Ehe. Bora umekuja shoga yangu. Vipi guna guna?
Yaani kwanza kabla ya salamu, unakumbuka ile story nilikuwa nakwambia? Bwana kuna mchafuzi wa mazingira, anachafua choo, anaharibu vyoo.
Nakumbuka.
Ndio huyu hapo, tena kajileta mwenyewe.
Ah, subiri bwana. Mbona mnanichanganya? Huyu oil wewe mafuta ya kula. Sasa kwenye mboga natia nini kwani?
Jamani, mimi sija kwa ajili ya ugomvi jamani.
Kumbe kilichokuleta kumbe ni
Hapa kilicholeta ni shida tu.
Sasa nini tena?
wajua huyu naye yaani kanikumbusha kitu cha maana, unajua maana. Anachafua mazingira, ni mchafuzi wa mazingira lakini kidogo ana akili. Huyo shida nimemkuta siku na shemeji wanajibusiana, wanabusuana.
Ehe. Hi.
Sasa wewe hebu sikiliza. Kwa hiyo utakambusu nani? Yule si mume wake na sisi tunamuita shemeji. Sasa utakambusu nani?
Mume wako wewe hapo.
Ah, we bwana, hebu nyosha maelezo. Mume wangu mimi ana Zeze ndo namjua. Sasa mume wangu mimi, mume wangu anaitwa mume wangu. Mimi Zeze ndo mume wangu.
Ndo huyo huyo Zeze huyo. Ndo nimemkuta naye yeye.
Zeze.
Huyo huyo shida. Nimemkuta naye.
Shida kuelewa vizuri. Zeze umekutana shida.
Huyo huyo Zeze huyo.
Maji kumbe. Naenda kwa
We tuanzishie uchulo hapa. Wewe una nguvu.
Shoga yangu kwenye mume hamna ubao, kwa mume anaumwa, unajua ukikumbuka vitu vya ndani. Twende nakwambia. Mimi nakwambia tena. Sikilizeni, mkifika kule mnanisupport lakini sio bila pigo. Twendeni. Twende bwana baba ndio mimi nakwambia na usongo nakwambia wewe tu kumbe naye mtu mbaya. Kwa nini hujamwachia kisima unachota maji ya nini? Twende huko. Twende mnadadeki pita huko.
Mwanangu Zeze, kuoa umetaka mwenyewe. Hiyo tabia ya kupiga mke wako kama unapiga mbwa namna ile haifai, unanidhalilisha.
Unajua baba, haya mambo mengine tunafanyiana makusudi. Na Tanasia ananifanyia makusudi sana mimi. Kwa sababu ni mara kibao nimemwambia sitaki kabisa hayo mambo yake mitaani, siyataki. Haya mambo yake ya mitaani mitaani, mara huku mara huku, peleche peleche kibao. Nimeshasema siyataki. Lakini mtu anielewi. Manake nini? Na yeye ananifedhesha pia.
Sawa, lakini ulitakiwa kumwadabisha ndani, sasa unamfukuza nje. Vile unanidhalilisha mimi.
Babangu, mimi nimekuelewa vizuri tu. Na siku zote Waswahili wanasema mtoto ukimpigia ndani hawezi kuyatoa nje. Na akiyatoa nje basi jua siku zote sio mwanao. Sikufundishi misemo babangu, ila ukweli ndio huo.
Sawa, lakini sasa hivyo unavyompiga, je, akifa? Si umefungwa wewe?
Babangu, wewe tena hiyo mipango ya Mungu sasa unaanza kuingilia wewe. Mbali huko unafika.
Shauri yako, ila mimi nakwambia uwe makini.
Sawa, nimekuelewa.
Hebu niandalie chakula nini.
Wewe ndio umeacha masaa yote unazungumza tu, unazungumza tu.
Yaani sasa hivi anakuja brother.
Ah, Big Wopa.
Ah?
Niambie.
Fresh vipi brother G? Fresh. Kama kawaida.
Fresh habari.
Ah, fresh.
Leta habari.
Yaani bora tu ulivyokuja brother G. Kama tulivyozungumza siku ile, si unakumbuka? Au sio?
Ile?
Ile, au sio? Vipi? Unaweza kutupeleka ama twende mguu kwa mguu, mimi na sisi na wewe.
Ah. Sasa yule mzee bwana amefariki rafiki yako.
Ah. Sasa brother hapo nataka kuzingua sasa.
Ila sasa akiharibika kitu kuna mtoto wake.
Wewe bwana. Acha masiara bwana.
Mimi nakwambia sasa. Anakipuliza tu.
Imo.
Huyo ndo tunamtaka huyo.
Sasa Sikia nikwambie brother nikwambie kitu kimoja.
wewe tunamtaka.
Kwanza hiyo miti mikuu ndo miti ipi ya miti mikuu? Unajua wewe mshene njia panda tu mwanangu, mwana njia panda.
Sasa miti mikuu. Miti hii ya shamba hii mikubwa hii.
Eh bwana.
Hii miti mikubwa hii, miti mikubwa, miti mikubwa hii. Iko hiyo. Ila sasa
kwa hiyo sasa brother, tusongee sana. Kwa hiyo mwenye mkuu sisi tunampataje?
Alafu kwanza sikia. Mambo mtonyo vipi masuala ya hela yani?
Kuhusu hivi hela. Yana gharama. Ana gharama. Inatarajia na tiba yako unaenda pale. Sawa. Ukitoka hapo unapanda gari mpaka Majoe. Sawa. Mkifika tu Majoe pale
Naulizia kwa mwenye mkuu wapi?
Kwa tukifika tu pale tumempata.
Ukifika tu pale Majoe pale, ukiuliza naulizia kwa mganga mwenye mkuu. Yaani hata mtoto mdogo wa mwezi mmoja anakupeleka.
Mama maajabu mpaka mtu wa mwezi mmoja. Ah, babu ndio tutamtaka sisi huyo. Baba sasa tunafanyaje sasa?
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Tuwe kama vipi twenzetu tukajitayarishe ili twenzetu huko Majoe mwanangu.
Sasa baba bei anapiga
Bei ya nini?
Jamaa na bei
Ya hela kuhusu masuala ya tiba.
Mtamtonyo
Hamna bei wala nini.
Ah?
Ila unapokwenda ulicho nacho iko iko. Ila unapofanikiwa ukumbuke nyuma. Sio kutengeneza afu mwisho wa siku ndo umeloea. Akikutumia message kwenye simu umeenda.
Sasa sikiza brother, usiongee maneno mengi sana, au sio? Sikiliza nikwambie kitu kimoja Nyangumi. Au sio? Hapo tumekaa tuko na msubiri brother tukumwelekezo, au sio? Kama vipi tuamshe.
Fresh bwana. Yaani hilo
Wote fresh, yani hapo fresh tu sisi tumeelewa.
Kwa hiyo ndo unanyanyua.
Odi baba.
Karibu.
Asante. Shikamoo baba.
Marhaba, hali gani?
Salama. Naomba nikusaidie kidogo hapa pembeni babangu.
Ah, asante asante. Ndio.
Samahani baba.
Ehe.
Baba, mimi nina mazungumzo kidogo. Yaani tena hiyo shida mpaka nakuja kukwambia baba, mimi amenifika hapa. Kwa hiyo mtoto wako. Baba, mimi nimekuja, naomba mkanye mwanao. Anachonifanyia mimi sio kizuri. Tabia za Zeze anazozifanya mimi zimenishinda kuvumilia kabisa na siwezi kuendelea kuvumilia. Mimi naumia, mimi binadamu baba. Nimechoka. Sasa naomba mwambie mwanao. Vitabia vyake vya ajabu hivyo mimi sivitaki na nimechoka.
Hayo yote mimi nayajua. Jana nimetoka kumkanya. Naelewa. Ila sasa na wewe pia badilika. Tabia ulizonazo unavyovuma hapa mtaani sivyo. Mambo yenu ya kiuni usiyalete kwenye familia. Umenielewa?
Baba, sikia nikwambie. Hayo ya kwangu mimi nimekuelewa. Ila sasa na wewe rudi upande wa mwanao, umwambie, umkanye. Aache hivyo vitabia vyake. Alafu bila kusahau kitu kingine. Naomba umwambie hivi, kama kanichoka, anipe talaka yangu mimi nirudi nyumbani, lakini kuliko kuendelea kunifanyia hivi visa anavyonifanyia. Nadhani utakuwa umenielewa babangu.
Ni sawa, ni sawa.
Basi mimi naomba niende.
Sawa.
Ah.
Matatizo yenu nimeshayaona. Je, mko tayari kupokea masharti nitawapa?
Tupo tayari.
Sasa nahitaji unyayo ya huyo dada mkuu wao pamoja na nguo yake ya ndani.
Haraka iwezekanavyo. Tumekuelewa sasa.
Sawa. Enyi wakulu wa eneo hili, naombeni mnisaidie kazi hii na majibu yapatikane ndani ya siku 3.
Umeiona hiyo? Nendeni mkagonge kwenye mti uliokuwa mkavu. Majibu yake mtapata.
Kama huu mti mkavu, basi mmoja wapo afe kama huu
Mwingine amechizi.
na mwingine awe chizi.